Lako Yesu, tuko mbele zako mfalme wa ajabu, tunakushukuru kwa wema na ukuu wako. Takatifu Mungu mwenye nguvu, hakuna mwingine wa kufananishwa na Bwana mbinguni na duniani, sifa zote na utukufu ni zako. Tazama jinsi watoto wako wamekusanyika mbele zako. Kristo Yesu anahitaji kusikia kutoka kwako Bwana. Mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, na kuita ukafungue masikio yao. Kristo Bwana wa majeshi, uweze kuwabadilisha kupitia neno lako Jehova. Na kuita Bwana ukatembelee kwa njia ya ajabu. Mungu wa mbinguni, mfalme wa ajabu, na kuita uweze kuonekania. Sema na kila mmoja. Kristo, nikiomba mtumishi wako kanitumie mimi kama chombo, nisionekane bali wewe uweze kuonekana mchana leo. Asante Kristo, asante mfalme wa ajabu. Libarikiwe na litukuzwe jina lako milele yote. Katika jina lako Kristo tunaomba na hata kuamini. Sema amen. Nataka tu nipe muda mdogo. Hebu kwanza geukia mwenzako aliye karibu na wewe, mwambie ni heri kutii kuliko kutoa dhabihu. Hebu geukia mwenzako aliye karibu na wewe, mwambie ni heri kutii kuliko kutoa dhabihu. Amen. Geukia mtu mwambie heri kutii kuliko kutoa dhabihu. Shika mtu hata kama anajifanya tingiza kidogo, mwambie heri kutii kuliko kutoa dhabihu. Amen. Hebu enda pamoja nami, enda pamoja nami. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 15, tuanzie mstari wa 22. Anasema hivi: naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na finyango. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Hebu sikiliza hapa, hebu nisikilize kwa makini. Jambo moja ambalo linafanya wanadamu wanafarakana na Mungu, kutotii. Kutotii ni roho ya kushindana na Mungu. Mungu anakuambia fanya hivi, wewe unafanya kinyume. Anakuambia songa mbele, wewe unasonga nyuma. Roho ya kutotii ndio imefanya wengi wamefarakana na mkono wa Mungu. Yaani ukiangalia watu wengi leo wamekuwa jeuri. Badala ya kufanya vile Mungu anavyokuagiza, wewe unataka kujiongoza kwa akili zako. Unafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Tutaangalia mifano mingi kwa Biblia, watu ambao walikataa kutii na matokeo yake yaliyofuata kwa sababu ya kutotii. Ndio maana nakwambia ujumbe wetu wa leo unasema ni heri kutii kuliko kutoa dhabihu. Amen. Hebu nipungie mkono kama unanisikia mahali ulipo. Heri kutii kuliko kutoa dhabihu. Amen. Amen. Heri kutii kuliko kutoa dhabihu. Leo ukiangalia Adamu na Hawa alifukuzwa kwenye bustani la Edeni kwa sababu ya kutotii. Kwa sababu ya kutotii. Adamu na Hawa walifukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Mungu alikuwa amewaonya wasile yale matunda, lakini Adamu na Hawa wakakiuka amri za Mungu, na kwa sababu ya ile kukosa mbele za Mungu, walipokataa kutii, Mungu aliwafukuza kwenye bustani la Edeni kwa sababu ya kutotii. Yaani ni dhambi imefanya wengi wamefarakana na mkono wa Mungu kwa sababu ya kutotii. Mungu alimwangalia Adam akamwambia Adam, kwa vile umetenda dhambi, mavumbini ulitoka, mavumbini utarudi. Kwa hivyo haikuwa mapenzi ya Mungu mwanadamu afe, ilikuwa ni mwanadamu aishi milele. Amen. Ilikuwa ni mwanadamu aishi milele, lakini kwa sababu ya dhambi, kifo na mauti ikaingia duniani kwa sababu ya kutenda dhambi. Mpango ya Mungu ilikuwa ni mwanadamu aishi milele. Ndio maana ukiangalia kizazi cha kwanza, watu walikuwa wanaishi miaka mingi sana. Kizazi cha kwanza, aliyevunja rekodi kuishi miaka mingi alikuwa anaitwa Methusela, akaishi miaka 996, 969 years, miaka 969. Aliyefuata wa pili kuishi miaka mingi duniani alikuwa anaitwa Nuhu, akaishi miaka 950. Aliyefuata anaitwa Adam, akaishi miaka 930. Lakini kwa sababu ya dhambi miaka ikapunguzwa kwa sababu ya dhambi.
Mungu akamwambia Nuhu, jenga safina, maana mwisho wa mambo yote umefika. Roho yangu haitashindana na mwanadamu tena, maana yeye mwanadamu, yeye ni nyama na damu, na miaka yake ya kuishi itakuwa ni miaka 120. Hebu kama ulienda shule piga hiyo mahesabu. Kama ulienda shule piga hiyo mahesabu. 969 years una minus 120. Miaka ngapi ilipunguzwa kwa sababu ya dhambi? 969 una minus 120. Hebu angalia ni miaka mingapi ilipunguzwa hapo kwa sababu ya dhambi. Na unajua hiyo ilikuwa ni kizazi kile, hiyo ilikuwa ni wakati wa Nuhu. Vile wanadamu walivyoendelea kutenda dhambi, Mungu naye akapunguza miaka. Vile wanadamu walivyoendelea kutenda dhambi, naye Mungu akapunguza miaka. Ukisoma kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 10, anasema miaka yetu itakuwa 70, tukiwa na nguvu 80. Yaani maji ile 120 bado tena Mungu anaipunguza. Ile 120 tena anaipunguza, anaileta 70, na tukiwa na nguvu 80. Na kadri wanadamu walivyoendelea kutenda dhambi, ukiangalia leo hata kuifikia miaka 80 inahitaji neema. Sio wengi leo wana uwezo wa kufikia miaka 80 kwa sababu ya kujichanganya na kutenda maovu ya kila aina. Methali 17 mstari wa 24 anasema mtu muovu miaka yake itapunguzwa, lakini mtu mwenye haki miaka yake itaongezewa. Amen. Bunipungia mkono kama tuko pamoja. Mtu muovu miaka yake inapunguzwa, lakini mtu mwenye haki miaka yake inaongezewa. Yaani vile unavyotenda dhambi unapunguza miaka yako. Vile unavyoendelea kutenda dhambi unapunguza miaka yako. Unajua kuna dhambi zingine huwa zinakula miaka ya watu. Kuna dhambi zingine huwa zinakula miaka ya watu. Dhambi moja ni, kuna siku nilikuletea ujumbe huo hapa. Dhambi moja ni hii, maana siwezi rudi kwa ule ujumbe. Dhambi moja ambayo inakula miaka ya watu, kutoheshimu wazazi. Amri 10 za Mungu, amri moja Mungu akasema hivi, waheshimu wazazi wako, baba yako na mama yako, ndio miaka yako ama siku zako za kuishi ziwe nyingi. Kinyume na hiyo inamaanisha nini? Kinyume na hiyo itamaanisha nini? Usipoheshimu baba yako na mama yako, inamaanisha siku zako za kuishi hazitakuwa nyingi, zinapunguzwa. Kwa hivyo hiyo ni dhambi moja ambayo imekula miaka ya watu. Kama kuna siku ulikosa kuheshimu mama yako, kuna siku ulikosa kuheshimu baba yako, ujue tayari hata kama Mungu alikusamehe, lakini tayari ile dhambi ilipunguza miaka yako. Kama ulikuwa uishi miaka 80, Mungu akaipunguza mpaka 70. Dhambi inapunguza miaka. Anasema mtu muovu miaka yake itapunguzwa, lakini mtu mwenye haki miaka yake itaongezewa. Leo angalia vijana wa leo, kwa sababu ya kujichanganya, kwa sababu ya kutenda maovu ya kila aina. Leo vijana wanakufa mapema mapema. Enda pale City mochari utashangaa. Ukienda pale mochari utashangaa. Utakuta kati ya maiti 170, 70% vijana miaka 40 kuteremka chini ndio wamejaa kule mochari. Yaani leo watu wanakufa mapema mapema kwa sababu ya dhambi zao. Kwa sababu ya dhambi miaka inapunguzwa. Tulizoea hapo zamani, tulikuwa tumezoea vijana ndio walikuwa wanazika wazee, lakini siku hizi mambo imebadilika. Leo wazee ndio wanazika vijana kwa sababu ya maovu. Watu wamemuasi Mungu, na Mungu anaendelea kuipunguza miaka. Kadri wanadamu wanavyoendelea kutenda dhambi, naye Mungu anaipunguza miaka. Wewe unafikiria kijana, hiyo maisha unaishi, hizo vitu unafanya chang'aa, kumi kumi, dhambi za kila aina, wewe unafikiri unaweza fika miaka 80 na hizo dhambi? Kwa sababu ya chang'aa na kumi kumi. Unakuta kijana ako na 20 years, lakini ukimwangalia sura imekataa. Akicheka na kama analia. Sura imekataa, ako na 20. Unajua dhambi huwa inazeesha mtu. Dhambi huwa inazeesha mtu. Vile unavyoendelea kutenda dhambi utazeeka mapema. Kadri unavyoendelea kutenda dhambi, unakuta kijana ako na 25 years, lakini ukimwangalia sura inakataa.
Unaona ni kama ako na 40. Kwa sababu ya dhambi anaonekana mzee. Unakuta dada kwa sababu ya dhambi na kurukaruka na wanaume, dada anaonekana hata mzee kuliko mama yake. Hata wakitembea na mama yake kwa barabara wakiwa wawili, yeye dada anajaribu kugeuka, anaambiwa sio wewe, huyo mwingine, na ni mama yake. Yaani mama yake ndiye anaonekana manyanga kuliko yeye kwa sababu ya dhambi. Dhambi inazeesha mtu. Kadri unavyoendelea kutenda dhambi ndio unaendelea kuzeeka. Kwa hivyo kama unataka Mungu akuongezee miaka ya kuishi, uachane na maovu yote ya kila aina. Maana mtu muovu miaka yake inapunguzwa, lakini mtu mwenye haki miaka yake inaongezewa. Amen. Amen. Unipungie mkono kama tuko pamoja. Pigia Kristo makofi mazuri. Kutotii ni roho ya kushindana na Mungu. Kutotii ni roho ya kushindana na Mungu. Mungu anakuambia usifanye hivi, lakini wewe bado unaifanya. Mungu anakuambia turn right, kuliko turn right wewe una turn left. Anakuambia songa mbele, kuliko usonge mbele wewe unasonga nyuma. Mungu anakuambia usizini, tosheka na mke wako, wacha mpango ya kando, lakini wewe hausikii. Sasa kwa nini upanga wa Mungu usishuke juu yako? Isaya 1 mstari wa 18 anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, bali ukikataa na kuasi utaangamia kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kinasema hayo. Amen. Amen. Hebu nipungie mkono tunaelewana. Kwa mkono wako wa kushoto sema asante Yesu. Inua mkono wa kulia sema asante Bwana. Amen. Ni heri kutii kuliko kutoa dhabihu. Kuwa mtu wa kutii neno la Mungu. Akikwambia usizini, wachana nao kabisa, maana Mungu ni moto ulao. Akikwambia wachana uzinzi, wachana nao kabisa, kabla hasira ya Mungu haijawaka juu yako. Kuwa mwepesi wa kutii sauti ya Bwana inapokuambia. Ukiangalia Yona alimezwa na samaki. Yona kwa sababu ya kutotii. Yona alimezwa na samaki. Mungu anamwambia Yona, nenda Ninawi, ukawaambia watu wa Ninawi wasipotubu dhambi zao, baada ya siku 40 nitaiangamiza Ninawi. Yeye Yona badala ya kuelekea Ninawi alipanda kwenye merikebu anaelekea Tarshishi. Ilifikia mahali Mungu akaachilia dhoruba ikaipiga ile chombo, ile merikebu ikaanza kuyumbishwa huku na huku, mpaka wale watu walikuwa ndani wakaona hali ya hatari. Ikabidi waanze kuchukua mizigo wakitupa. Wanafikiria wamebeba mizigo mingi, ndio maana chombo kinayumbishwa. Walitupa mizigo yote wakaingia hasara. Kumbe jamaa yule anasababisha hiyo yote yuko tu hapa amejikunja. Ilifikia mahali ikabidi wapige kura. Wakasema wacheni tupige kura tujue nani analeta hii kisirani. Walipopiga kura ikamwangukia Yona. Wakamwambia Yona, tunataka utuambie wewe ni nani na unatoka wapi? Maana inaonekana hii mambo yote wewe Yona ndio unasababisha. Yona akawaambia jambo la kwanza, mimi ni Mwibrania. Waliposikia jamani Mwibrania wote walishtuka. Maana ilijulikana Waibrania ama Wayahudi ni watu ambao walikuwa na maabudu Mungu aliye hai. Kwa hivyo waliposikia ni Mwibrania walishtuka wote. Yona akawaambia hichi chombo kinayumbishwa kwa sababu yangu. Mungu alinituma Ninawi, badala ya kwenda Ninawi naelekea Tarshishi. Kwa hivyo kama mnataka muwe salama, mtanishika mnitupe baharini, na hiki chombo kitatulia, kitakuwa salama. Wale watu wakaambiana, hapana, kuliko tumfanyie hivyo, wacha tumsaidie. Hichi chombo tuigeuze, tuimrudishe mahali tulikuwa tumemtoa. Hebu angalia, ati wanataka wamsaidie Yona kushindana na Mungu. Wanataka tu wamsaidie Yona kushindana na Mungu. Na unajua vile Mungu amepanga, hakuna mtu akubadilisha vile Mungu ameipanga. Hakuna. Hata muungane dunia mzima, vile Mungu ameipanga, hakuna mtu akubadilisha mipango ya Mungu. Walipojaribu kugeuza kile chombo eti wamrudishe Yona kule bandarini, walikiona cha mtema kuni. Mungu aliachilia dhoruba kali kapiga kile chombo. Wakaona sasa hapa hakuna njia nyingine. Walimshika Yona wakamwambia Yona, damu yako na iwe juu yako. Wakamrusha baharini. Kumbe Mungu tayari Alikuwa ameandaa samaki mkubwa anaitwa nyangumi. Yona alimezwa mzima mzima kwenye tumbo la samaki siku 3 mpaka ujeuri ukaisha. Unajua leo unajifanya mjanja, unajifanya mjeuri, lakini wakati Mungu ataamua kudili na wewe mpendwa, ujeuri yako yote itafika mwisho. Wakati Mungu ataamua kukukunja, wakati Mungu ataamua kukuchuna mahali, mpendwa, ujeuri yako yote itaisha. Leo naona vile kina dada tunakubiria hapa, okoka. Wewe unasema kuokoka ni kutupa mbao. Dada anageuka kama ndege tausi. Alafu nakwambia pasi, ukiangalia hiyo shape ni ya kuokoka. Ni wale wameokoka wametupa mbao. Kazi yako ni kurusharusha miguu, mara Koinange, mara River Road, mara Korogocho, mara Kayole, wewe endelea. Lakini wakati Mungu ataamua kudili na wewe, hiyo miguu yako unavaa miniskirt uonyeshe wanaume. Siku Mungu ataamua kudili na wewe, anaikamua hiyo mapaja, anaikamua inatoshana na hiyo miguu ya spika. Nione kama utavaa miniskirt tena. Pana cheza na Mungu. Yeye ni moto ulao. Akikwambia wachana uzinzi, unaachana nayo. Amen. Yeye ni moto ulao. Leo ni kwa sasa hivi tu unajifanya mjanja. Yona alikuwa anajifanya mjanja kama wewe. Anajifikiria vile anaweza akashindana na Mungu. Lakini ilifikia mahali Yona alimezwa na samaki, ujanja yote ikaisha. Alipomezwa na samaki siku 3 kwenye tumbo la samaki, usiku na mchana, ujanja yote ikaisha. Yona alitubu dhambi zake akiwa kwenye tumbo la samaki. Yona alitubu dhambi akiwa kwenye tumbo la samaki. Akamwambia Mungu, nimekubali, nimekubali. Niko tayari kwenda mahali uko umenituma. Niko tayari kufuata maagizo yako sasa. Mpendwa, usingojee mpaka wakati Mungu atakufinya. Usingojee mpaka wakati mambo itakuharibikia. Usingojee mpaka wakati utamezwa na samaki. Kuwa mwepesi wa kutii sauti ya Bwana mapema. Amen. Pigia Kristo makofi mazuri. Kuwa mwepesi wa kutii sauti ya Bwana. Usingojee mpaka wakati mambo itakuharibikia. Usingojee mpaka wakati Mungu atainua kiboko ndio uweze kujirudia. Yona alingojea mpaka wakati amemezwa na samaki. Alitubu dhambi zake akiwa kwenye tumbo la samaki. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Anasema tukiungama dhambi zetu, yeye atatusamehe. Ukikubali ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, Mungu anakusamehe. Haijalishi umetenda dhambi aina gani, haijalishi umetenda dhambi kwa muda gani, bora tu ukubali. Yona akiwa kwenye tumbo la samaki alikubali, kamwambia Bwana, nimekukosea, naomba unisamehe, niko tayari kwenda mahali ulinituma. Ukinipa nafasi nyingine, niko tayari kwenda mahali ulikuwa umenituma. Kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, alimsamehe Yona. Akafanya ule samaki akasikia kichefuchefu, yule samaki alimtapika Yona mzima mzima. Yona alipotoka kwenye tumbo la samaki, ajabu ni kwamba kuliko jamaa kwanza aulize chakula iko wapi. Imagine siku 3 hajakula wala hajakunywa. Kuliko jamaa aulize kitu ya kula wala kunywa, jamaa alijua huyu Mungu sio Mungu wa kuchezewa. Moja kwa moja mpaka Ninawi. Wacha nikwambie mpendwa, usingojee mpaka wakati utamezwa na samaki. Kuwa mwepesi wa kutii sauti ya Bwana. Amen. Kuwa mwepesi, maana Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Iwapo utakubali atakusamehe. Haijalishi umetenda dhambi aina gani, haijalishi umetenda dhambi kwa muda gani, ukikubali Mungu atakusamehe. Kila kitu Mungu anataka tu ni ukubali ya kwamba umekosea mbele za Mungu. Ukubali ya kwamba wewe ni mwenye dhambi na Mungu atakusamehe. Amen. Amen. Ndio, iwapo utakubali. Haijalishi umemezwa na samaki wa aina gani. Haijalishi umemezwa na samaki wa aina gani. Iwapo utakubali makosa yako, iwapo utakubali na kutubu dhambi zako, huyo samaki atakutapika. Nasema huyo samaki atakutapika. Iwapo utakubali na kutubu dhambi zako, iwapo utakubali na kutii sauti ya Bwana Muumba wako, haijalishi ni samaki wa aina gani amekumeza, huyo samaki atakutapika. Amen. Pigia Kristo makofi mazuri. Kutotii ni roho ya kushindana na Mungu. Kutotii ni roho ya kushindana na Mungu. Wasomi wa Biblia wanaelewa. Wasomi wa Biblia wanaelewa. Wakati wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, walipitia kwenye maeneo ya Waamaleki.
Walikuwa wamezoea vita, lakini Waisraeli muda mrefu wamekaa kule utumwani, hawana ujuzi wa vita. Sasa walipopitia kwenye yale maeneo ya Waamaleki, wale Waamaleki waliwapiga sana Waisraeli. Ikabidi Musa apande juu ya mlima. Musa alipopanda juu ya mlima na inua mikono yake juu, vita vinaendelea kule chini. Musa yuko juu ya mlima akiinua mikono, Waisraeli wanawapiga Waamaleki. Lakini nafikia mahali mikono ya Musa inachoka, inateremka, Waisraeli wanapigwa. Na ndio maana huwa nakwambia mpendwa, kuinua mikono, sikwambiagi uinue mkono bure. Kuna meaning, kuna maana yake kuinua mikono. Amen? Amen. Musa akiinua mikono, Waisraeli wanapata ushindi. Mikono ya Musa ikiteremka, Waisraeli wanapigwa na maadui zao. Sasa ilibidi watumishi wa Musa walitumia hekima, walitafuta jiwe, wakamwambia Musa kalia kwa hiyo jiwe. Wakatafuta vijiti, wakaihang ile mikono ya Musa wakaiwekelea juu, ndio iweze kubakia juu mpaka vita ilipoisha. Kwa njia hiyo Waisraeli waliwapiga Waamaleki, lakini Mungu aliapa. Mungu aliapa akamwambia Musa, umeona hao Waamaleki vile wameonea Waisraeli, mimi Mungu nitakuja kulipiza kisasi kwa ajili ya hayo. Hawa Waamaleki kuna siku inakuja nitawafutilia kwenye uso wa dunia. Mungu amesema, na Mungu anafuatilia neno lake. Hata ipite miaka mingapi, lazima atatimiza jinsi alivyosema. Ilipita miaka mingi mpaka Waisraeli wamefika Kanani, mpaka Musa amenyakuliwa na Mungu. Maana Musa hakukufa. Andiko inasema Musa, Mungu alimwambia panda juu ya mlima. Alipopanda juu ya mlima, Musa alikufia huko. Kaburi yake mpaka leo hakuna mtu anajua kaburi yake. Ukisikia mtu alizikwa na Mungu, ate Mungu ndiye alizika Musa, ni kumchukua, alimchukua. Wangapi tuko pamoja? Jamaa alichukuliwa, jamaa alichukuliwa Musa. Sasa ikafikia mahali hata Musa hayupo, Waisraeli wamefika Kanani. Miaka bado imesonga mingi, lakini bado Mungu anakumbuka lile neno alimwambia Musa ya kwamba nitakuja kuwafutilia Waamaleki katika uso wa dunia. Sasa ikafikia wakati Waisraeli wako na mfalme anaitwa Sauli. Unajua Waisraeli walikataa Mungu awe mfalme wao, wakataka wawe na mfalme kama mataifa mengine. Naye Mungu akamwambia Samueli, sio wewe wamekukataa usiwe nabii, bali mimi Mungu wamenikataa nisiwe mfalme wao tena. Kwa hivyo Waisraeli walipewa mfalme wa kwanza alikuwa anaitwa Sauli. Mungu kupitia mtumishi wake Samueli akamwambia Sauli, nataka uende kwa Waamaleki, maliza kila kitu, wanyama, wamama wajawazito, watoto wachanga, maliza kila kitu, maana imefika wakati Mungu anataka kutimiza lile neno alikuwa amemwambia Musa. Unipungie mkono tuelewane. Sasa imefika wakati Mungu anataka kulitimiza lile neno. Japo kwa imepita miaka mingi, lakini bado Mungu analikumbuka lile neno. Akamwambia Sauli kupitia kwa nabii Samueli, enda kwa Waamaleki, fyeka kila kitu, usibakishe chochote. Ye Sauli alipofika kwa Waamaleki hakufuata maagizo vile alikuwa ameagizwa. Sauli alichagua kondoo walionona akaweka pembeni. Mfalme wa Amaleki alikuwa anaitwa Agagi, akamchukua akiwa hai. Zingine akaamuru wanajeshi wamalize vingine, lakini kondoo wamenona, mfalme wa Amaleki anaitwa Agagi, wakambeba akiwa hai. Mungu alimtokea Samueli. Mungu alipomtokea Samueli akamwambia Samueli, nasikitika. Nasikitika, ni kwa nini nikamchagua Sauli awe mfalme wa Israeli? Maana Sauli leo amekataa kutii maagizo yangu. Na kwa vile amekataa kutii maagizo yangu, na mimi Mungu nimemkataa tena asiwe mfalme wa Israeli. Hapo ndipo Nabii Samueli alitoka haraka kwenda kukutana na mfalme Sauli. Mfalme Sauli alipokuwa anatoka vitani, aliweza kumuona Sauli kwa mbali, akamkimbilia Sauli, akamwambia Sauli, nimetimiza yote yale Mungu alikuwa ameniagiza. Nimefanya jinsi ulivyokuwa umeagiza. Samueli akamuuliza Sauli, kama kweli umetimiza vile Mungu alikuwa amekuagiza, hii kelele ya kondoo ninasikia inatoka wapi?
Sauli akamwambia Samueli, tulionelea. Nilionelea tuchague zile minono kuliko tuangamize kila kitu. Nilionelea wale wanono tuweze kubeba, tuweze kumtolea Mungu sadaka. Sasa sikiliza yale maandiko tena, nirudia tena. Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22. Sasa sikiliza vile Samueli anavyomwambia. Samueli naye akasema, je, Bwana usipende sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sana kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Hiyo tu ndio ilifanya Sauli akanyang'anywa ufalme. Hebu imagine. Hiyo kosa peke yake ndio nilikwambia, hii kutotii ni dhambi ambayo ni nzito sana mbele za Mungu. Maana jambo la kwanza, unapokataa kutii unamfanya Mungu kuwa muongo. Na ndio maana Mungu aliangalia akaona, okay, yaani Sauli unataka nionekane kuwa muongo. Nilikuwa nimemwahidi Musa ya kwamba nitakuja kuwafutilia Waamaleki katika uso wa dunia. Sasa wakati umechagua vinono, umemhifadhi mfalme wa Amaleki akiwa hai. Sasa utafanya Mungu aonekane kuwa muongo. Leo mimi nashangaa jinsi leo watu wanavyopuuza neno la Bwana. Unajua, usingojee malaika atokee kwa ukuta alafu anakuambia Onyango, Onyango, ni mimi Bwana Mungu wako naongea na wewe. Yeye Mungu anaongea nasi kwa njia nyingi, lakini shida ya wanadamu leo wamejifanya jeuri, hawataki kutii sauti ya Bwana. Mungu anatumia njia nyingi sana kuongea nasi. Mungu anatumia njia nyingi ndio ujumbe uweze kukufikia wewe mwanadamu, lakini hutaki kutii. Nilikwambia hivi, Mungu anaweza akatumia ndoto. Wewe unaota ndoto, lakini kumbe ile ndoto sio ya kawaida. Kuna ujumbe fulani Mungu anataka ukufikie kupitia ile ndoto. Na ndio nilikwambia ndoto zingine ukiota ndio usisahau. Ukiamka usiku huo ile ndoto iandike mahali, maana usipoiandika utasahau. Ndoto zingine hazikuangi za kawaida, maana unaweza ukaota ndoto leo, baada ya wiki moja the same same ndoto, hata kama itakuja kwa njia nyingine, lakini unakuta tu ni ile ndoto ile ile tu. Kama vile mfalme Farao aliota juu ya ng'ombe saba wamekonda, anaota na ng'ombe, anaota na mashuki yote ilikuwa inamaanisha moja, maana yake ilikuwa ni moja. Kwa hivyo unaweza ukaota ndoto, baada ya muda fulani ile ile ndoto tena inakurudilia. Kumbe Mungu anatumia ile ndoto ndio ujumbe uweze kukufikia wewe, lakini unapuuza. Wakati itakuja kutokea ndio utasema ah, na nilikuanga nimeota kitu kama hiyo, lakini wewe ukapuuza. Unajua, ukiwa mtu wa rohoni, uko na uwezo wa kufunga yale mambo yanatendeka katika ulimwengu wa roho kabla haijatendeka katika ulimwengu wa mwili. Amen. Mathayo 18 mstari wa 18 anasema kile tutafunga mbinguni na hata duniani kitakuwa kimefungwa. Uko nayo hayo mamlaka. Kama wewe uko umejazwa na roho, kama wewe ni mtu wa rohoni, unaweza ukafunga ile mambo inatendeka katika ulimwengu wa roho kabla haijatendeka katika ulimwengu wa mwili. Huwa nakufundisha hivi, na hiyo ndio inakuanga ukweli wa mambo. Yale yote unaona yanatendeka chini ya jua huwa inaanzia katika ulimwengu wa roho. Haiwezi katendeka katika ulimwengu wa mwili kabla haijatendeka kwanza katika ulimwengu wa roho. Na kama wewe ni mtu wa rohoni, unaweza ukasense, unaweza ukafeel kuna jambo fulani linaenda kutendeka. Kama wewe ni mtu wa rohoni, unaweza ukasense mambo ya rohoni. Maana mambo yote yawe mema yawe mabaya, mambo yote huwa inaanzia katika ulimwengu wa roho. Ikishatendeka katika ulimwengu wa roho, ndio baadaye inakuja kutendeka katika ulimwengu wa mwili. Kwa mfano, unaweza ukaamka asubuhi ukaa katika hali ya kustuka stuka. Yaani ukiamka asubuhi unakuwa hali ya kustuka stuka. Mtu anabisha mlango unastuka. Simu yako inalia unastuka.
Mpaka unajiuliza hii kustuka stuka maana yake nini? Kumbe ile kustuka stuka ni signal, unatolewa signal. Kuna jambo baya tayari imetendeka katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo baya tayari imetendeka katika ulimwengu wa roho, inangojea kutendeka katika ulimwengu wa mwili. Ndio hiyo inakutolea signal, hiyo kustuka stuka. Baada ya siku nakuja kuletewa habari baya, labda mtu wa karibu na wewe ameaga au jambo lingine mbaya limetendeka. Ndio nabakia ukisema, ndio maana sijakuwa na amani tangu asubuhi, nimekuwa nikistuka stuka. Ungekuwa mtu wa rohoni, ungeifunga kabla haijatendeka katika ulimwengu wa mwili, maana uko nayo mamlaka. Anasema kila tunafunga duniani na hata mbinguni kimefungwa. Ungekuwa mtu wa rohoni, ungefunga kabla haijatendeka katika ulimwengu wa mwili. Mungu anaongea nasi kwa njia nyingi, lakini wanadamu wanapuuza, wanadamu wanadharau, na ndio maana matokeo yake unajikuta huko kwenye shida. Saa zingine Mungu anaweza akaongea na dhamira yako. Ukisikia dhamira yako inakuzuia usifanye jambo fulani, mpendwa, usije ukajilazimisha. Ukisikia dhamira yako inakuzuia usiende mahali fulani, mpendwa, usije ukajilazimisha, utajikuta kwenye shida. Mungu huwa anaongea na dhamira zetu. Unajua kuna ule mtu wa ndani. Sasa wewe kuna ule mtu wa ndani. Huyo mtu wa ndani ndiye Mungu anaongeaga naye. Unipungie mkono tunaelewana. Mungu anaongea na dhamira zetu, lakini shida ya wengi wametenda dhambi mpaka dhamira zao zimekufa. Hiyo ndio shida tuko nayo. Wengine wametenda dhambi, hata wakitenda dhambi hawahukumiki. Unajua ile huwa inatusaidia tunatubu dhambi zetu ni ile dhamira zetu. Inakuonyesha kabisa hii jambo umefanya halifai, hili jambo umefanya halistahili, mpaka unafikia hatua ya kutubu dhambi zako, maana dhamira yako imekuhukumu. Lakini ajabu leo wengine wametenda dhambi mpaka dhamira zao zimekufa. Mungu anaongea nasi kupitia kwa dhamira zetu. Kwa mfano, unaweza ukawa umesimama kwa stage, uko safarini, unataka kwenda mahali fulani, matatu inakuja, matatu tena mpya nzuri nzuri tu, matatu nzuri, kiangalia rangi iko sawa, matatu mpya. Lakini wakati unaenda kuingia ile matatu, nasikia roho yako inakuzuia, nakwambia wachana hiyo, wacha iende, wacha ngojea hiyo ingine inakuja. Unaachilia hiyo inaenda, inakuja matatu ya pili. Hata ile inakuja ya pili kwanza, hata ni mzee. Unaingia hiyo matatu ya pili. Wakati unaendelea na safari yako, ukisonga kule mbele, ile matatu ya kwanza ulikuwa unataka kuingia, unakuta imehusika kwenye ajali, miguu inaangalia juu. Unasema, ndio maana dhamira yangu ilinizuia nisipande hii matatu. Amen. Amen. Yaani Mungu anaongea na dhamira yako, lakini shida ni kwamba wewe unatenda dhambi mpaka inafikia mahali dhamira yako imekufa. Leo watu hawako tayari kutii neno la Bwana. Ajabu ni kwamba ukiuliza wangapi wanataka baraka, wangapi wanataka financial breakthrough, kila mtu anainuaga mkono. Kila mtu anataka financial breakthrough. Lakini uliza wangapi wangependa kumpa Yesu maisha yao, kuna mtu anainua mkono. Lakini baraka zake watu wanazitaka baraka zake, lakini kutii maagizo yake, kuishi kulingana na mapenzi yake Mungu, watu hawataki. Vile Waswahili walivyosema, baniani mbaya, lakini kiatu chake dawa. Yaani baniani sura yake inakuwa mbaya sana. Baniani sura yake mbaya, lakini kiatu chake dawa. Yaani leo watu hawamtaki Yesu, lakini baraka zake wanazitaka. Mpendwa, hakuna shortcut. Kama unataka kubarikiwa, the book of Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa kwanza anasema hivi: utakapotii sauti ya Bwana na kufuata maagizo yake, hapo ndipo atakapoamuru hizi baraka zote zitakufuata. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa ingiapo, utabarikiwa utokapo. Yote kwa sababu ya kutii sauti ya Bwana, kwa sababu ya kutii neno la Bwana. Amen. Hebu nipungie mkono kama tuko pamoja.
Hakuna shortcut ya baraka mpendwa. Kama unataka kubarikiwa, lazima uwe tayari kutii sauti ya Bwana. Lazima uwe tayari kufanya kulingana na mapenzi ya Mungu, jinsi Mungu anavyokuagiza. Amen. Siku moja nilikuwa nasafiri. Kwa safari kuelekea kule Eldoret. Nikuja tu hapa nikapanda matatu. Basi. Haya mabasi haya. Kuja nikapanda basi moja. Naelekea Eldoret. Najua kawaida nikiingia kwa hii mabasi, wengi wanatujua, makondakta pale wanatujua, maana tumehubiri kwa muda mrefu, wengine wanatujua. Sasa nilipoingia kwa ile mabasi, iliingilia tu hapa kando basi. Nikaenda nikachukua ile kiti ya mbele pale mbele. Kaa pale mbele. Maana mimi mara nyingi nataka kukaa pale mbele. Ndio wakati driver ako pale ushukani, naangalia vile anafanya fanya mambo pale. Tena naangalia vizuri kule tunakokwenda, naona vizuri. Mimi sipendagi na bebwa na sioni kule tunakokwenda. Nataka nibebwe na ninaona kule tunakokwenda. Nimekaa pale mbele kwa driver. Wakati tulipokuwa tunaondoka hapa country bus, kuna ndugu aliingia pale. Kati gari ilikuwa inaondoka. Kuna ndugu aliingia pale. Aliingia tu na Biblia vizuri tu, hata bila fujo. Ingia tu na Biblia vizuri tu. Kasimama mbele za watu. Basi naondoka ndio tunaelekea. Asimama mbele za watu. Hapo akasalimia watu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu alimjibu. Ndugu yangu akajitia moyo. Akasema, wapendwa, ningependa kabla tujaanza hii safari, na ningependa tujikabidhi mikononi mwa Bwana aweze kutuonekania kwenye hii safari, atulinde, atuokoe na mabaya. Hakuna mtu anashughulika na ule mpendwa. Wengine kwanza ndio walifungua gazeti wakaanza kusoma gazeti. Wengine wakachukua simu wakaanza kuscroll simu. Wengine wakajifanya wanalala. Yule ndugu akawa na ujasiri. Nilimpenda sana huyo ndugu. Akawa na ujasiri. Aliomba, akaleta neno. Hata ile sadaka alikuwa anafikiria labda amekujia hapa kuomba sadaka, alimaliza maombi akatoka akaenda zake. Tulipofika Kangemi, alishuka pale akaenda zake. Kina kwambia mpendo, tulipoanza ile safari, kama kuna siku nimewahi shuhudia safari yenye kisirani ni hiyo. Kama ni kuna safari nimewahi enda ya kisirani, ilikuwa ndio hiyo. Tulipoanza ile barabara ya Limuru, unajua wakati huo barabara ilikuwa safi. Ilikuwa inakaa ni kama carpet. Barabara ilikuwa safi hiyo miaka ya nyuma. Alafu yule jamaa amekalia pale kwa steering, ni jamaa alikuwa mnene bwana, lipande la mtu. Yaani amekaa pale kwa steering mpaka unaona anatoshea kwa steering. Anastahili, ni kama ile ilitengenezwa kwa ajili yake. Ametoshea hapo. Alafu amekuvalia ile kofia refu, ile pana inaitwa nini? Ile pana. Hivyo hiyo sasa hiyo ngoti papa hiyo. Amekuvalia hiyo kofia. Alafu jamaa, unajua mimi niko pale mbele, kiti ya mbele pale. Hapa pembeni ameweka rundo la miraa. Upande huu mwingine ameweka chupa ya Coca-Cola. Anachukua kijiti ya mlaa, anaweka kwa mdomo, anachukua chupa ile ya Coca-Cola, anazipu kidogo, alafu anarudisha hapo. Ameshika steering tu, tunaendelea pale. Tuko ile barabara ya Limuru. Mimi niko pale mbele naangalia speedometer 100 km per hour. Naangalia nyuma wenzangu naona wanalala. Nakasema hapa silali hapa. Hapa sifungi macho. Hapa sio mahali pa kulala. Wacha nikae macho, chochote kitafanyika niyo ninaona. Jamaa hata hana wasiwasi. Ako pale kwa steering, hana wasiwasi. Vile gari inavyokwenda. Hizi gari ndogo personal. Ulikuwa unaiona kule mbele wakati wa kuipita ile gari ndogo, unasikia wa huko huko. Na iacha huko nyuma bwana. Yaani jamaa pale vile ameshika ile steering hana wasiwasi. Nikaangalia speedometer inaelekea 110 km per hour. Kasema hapa hata kama Yesu narudi, sio leo, usirudi leo. Maana jambo la kwanza ndio nimeoa juzi, ndio nilikuwa nimeoa. Ndio nilikuwa nimeoa. Nikamwambia Yesu hata kama kuna mpango ya kurudi leo, leo zuia kidogo. Kaangalia nikaona hii speed yote hii. Chochote kifanyike hapa kuna mtu ataponea. Alafu huku nyuma bado wasafiri wengine wanalala. Hey, mimi siwezi lala mahali kama hapo. Jamaa yuko tu pale kwa steering. Hana wasiwasi. Kufika kule mbele Kumbe kulikuwa na ajali na jamaa hana habari, yeye anaendesha tu gari yake yeye. Anachukua kijiti ya mla, anaweka kwa mdomo, anatafuna chupa ya Coca-Cola, anazipu, anarudisha pale. Kule mbele kumbe kuna ajali. Kuna gari imesimama hapo, imeuma barabara kidogo. Alafu gari nyingine huku pia imeuma upande mwingine wa barabara kidogo. Hii imesimama hapa na ingine iko mbele kidogo hapa, imeuma barabara pia. Na hii pia huku imeuma barabara. Jamaa amechomoka pale, alikuwa anafikiria gari bado inaenda. Kumbe ile imesimama, imehusika kwenye ajali. Jamaa alipofika pale ndiye akastuka. Akairudisha gari namna hii, ile basi namna hii. Kufika ndio aende kule mbele nakuta kuna ile ingine. Kitambo arudishe huku, arudishe kwa barabara. Kwanza jambo la kwanza jamaa, ile miraa alikuwa anatafuna, kwanza hiyo alimeza. Hiyo kwanza alimeza. Kitambo arudishe ile gari sasa kwa barabara. Kila mtu pale alikuwa anaita kila mtu, yule mtu anajua wa karibu na yeye. Allahu Akbar. Mwingine mama yangu. Mimi nikajua hapa sio mahali pa kuita mama. Kule aliko kitambo afike hapa nisaidie. Yule aliye karibu ni Yesu. Amen. Nikamuita Yesu. Na kwa ile gari ilipoenda ikatulia ikasimama. Nisikia kila mtu akasema, we, hapa ni Mungu. Nikapata ujasiri nikawauliza, wakati tulikuwa tunatoka pale Country Bus, si mlidharau mtumishi wa Mungu? Alikuwa anataka tuiombee hii basi, tuombee safari yetu. Nyinyi mlimdharau. Mlimdharau. Hata hamkushughulika na yeye. Na ndio maana mambo kama haya, kwa sababu Yesu asipokuwa kwenye safari, lazima mambo inaenda mlama. Haya, safari yetu iliendelea. Tukafika Nakuru, wengine wakashuka na wengine wakapanda. Kumbuka naelekea Eldoret. Wakati gari ilikuwa basi ilikuwa inaondoka pale Nakuru, niliona mwingine akaingia pale ndani. Akasimama mbele za watu. Wakati gari tunaendelea na safari, alisimama mbele za watu. Akasalimia wasafiri. Wapendwa na wasalimu, mimi ni daktari wa mitishamba. Jamaa akarudi kwa mfuko, akatoa majani alikuwa amebeba. Na mimi nashangaa na mwanaume mzima unabeba majani kwa mfuko. Akatoa majani alikuwa amebeba. Akasema, mnaona hii? Hii ni dawa nzuri. Sana sana kama ni mwanaume, uko na shamba yako eka 5. Unalimaga tu eka moja na shida kulima eka zingine. Ukinunua hii eka zako 5 unalima mpaka kwa jirani. Hey, nikaona kila mtu kwa ile basi wanaume, hiyo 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 unauza ngapi hiyo? Unauza ngapi hiyo? Nikajua oh, kwa mambo ya Mungu mnapuuza, lakini kwa mambo ya dunia ambayo haina faida ndio mnakimbilia. Ndio maana Waibrania 2 mstari wa 3 inauliza swali, na sisi tutawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Iko unakimbilia mambo ya dunia, lakini mambo ambayo inahusu ufalme unaidharau. Utawezaje kupona mpendo? Utawezaje kuwa salama? Mpendo, huu ni wakati wa kujirudia na kuacha njia zako mbaya. Hebu jiulize, ni wapi umekuwa ukitenda kinyume na mapenzi ya Mungu? Ni wapi umekuwa ukipuuza neno la Bwana? Mara ngapi Mungu amejaribu kukuokoa, amejaribu kuongea na wewe, lakini bado unaendelea kufanya moyo wako kuwa mgumu. Unaendelea kuahirisha. Unasema nitaokoka huo mwaka ujao. Unasema nitaokoka Jumapili ijao. Mpendwa, utaahirisha mpaka lini? Wakati uliokubalika ni sasa. Anasema nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Maana asema wakati uliokubalika ni sasa. Tazama saa ya wokovu ndio sasa. Amen. Hebu ningependa tukiwa katika hiyo hali. Ningependa tukiwa katika hiyo hali. Ujumbe umesikia. Neno umesikia mpendwa. Uko hapo bado hujafanya uamuzi. Ningependa nikuulize swali moja. Swali ambalo utalikumbuka maisha yako yote. Maisha yako ya baadaye yanategemea jinsi utakavyojibu hili swali. Maisha yako ya baadaye yanategemea jinsi utakavyojibu hili swali. Ni swali rahisi sana, halihitaji masomo yoyote. Ni swali ambalo hata mtoto mdogo anaweza kujibu. Swali linakuja hivi. Umesikia ujumbe, umesikia neno na hujafanya uamuzi. Ungependa leo kufanya uamuzi wako. Ungependa leo Kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usingoje mpaka wakati utamezwa na samaki kama vile Yona. Usingoje mpaka wakati mambo itakuharibikia. Kuwa mwepesi wa kutii sauti ya Bwana. Anasema heri kutii kuliko kutoa dhabihu. Kuwa mwepesi wa kutii sauti ya Bwana. Anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, bali ukikataa na kuasi utaangamia kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kinasema haya. Mchana wa leo ungependa kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inua mkono wako mahali ulipo niombe na wewe. Asante kwa hiyo mikono. Inua mkono wako vizuri. Sio mimi nainulia, sio mimi nainulia. Mimi tayari nishafanya uamuzi wangu. Sasa ni wewe na wewe ufanye uamuzi wako. Ungependa kumpokea Yesu mchana wa leo kabla haijakuwa too late? Inua mkono wako niombe na wewe. Asante sana kwa hiyo mikono. Hebu ningependa vile umeinua mkono hivyo, ningependa uchukue hatua ya imani. Mwaibishe shetani. Njoo hapa mbele niombe na wewe. Hata kama uko kule nje, zunguka pale. Pale tu nazunguka tu pale, ingia ndani, njoo hapa niombe na wewe. Mwaibishe shetani kabla shetani hajakuaibisha. Pigia Yesu makofi anapokuja. Nakupa hii nafasi, songea hapa mbele. Songea hapa mbele. Wakati ndio huu. Wakati uliokubalika. Wakati uliokubalika ndio huu. Bwana nakupa hii nafasi. Kabla hajakuwa too late. Anasema wakati uliokubalika ndio sasa. Pigia Yesu makofi anapokuja. Pigia Yesu makofi wanapoendelea kuja. Sifa na utukufu ni kwa Bwana. Amen, amen. Hebu pigia Kristo Yesu makofi mazuri. Mimi mwenye dhambi, shetani akanidanganya nikakutenda dhambi. Mchana wa leo naja kwako, ewe Yesu, unisamehe. Vuta jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunisamehe. Ewe shetani, kuanzia leo sikutaki tena. Mimi ni mali ya Yesu, nimeokoka, nimesamehewa dhambi. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Katika jina lako Yesu nimeomba, nimeamini. Amen. Inua mikono yako juu nikuombee. Baba, ni katika jina lako Yesu na kushukuru Mfalme kwa ajili ya neno lako. Ulisema halitakurudia bure, bali litatimiza mapenzi yako. Hawa wapendwa na wakabidhi mkononi mwako Yesu. Unasema yote ajaye kwako hautamtupa nje kamwe. Na kuita Yesu Bwana uweze kuwapokea. Kwa damu yako Yesu uweze kuwatakasa. Ile kumbukumbu ya zamani uweze kuichana chana, ukafungua kurasa mpya katika maisha yao. Kuanzia leo ya kale yamepita, ukayafanya yote kuwa mapya. Na kuita Roho Mtakatifu wa Mungu uweze kutawala ndani yao. Ewe Bwana Mungu wa majeshi, pasiwe hata mmoja atakayerudi nyuma. Washike mkono waweze kudumu kwenye wokovu. Asante Kristo, asante Roho Mtakatifu. Katika jina lako Yesu tumeomba na tumeamini. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen, amen. Hebu ningependa kidogo mwende muongee na mtumishi pale. Upeane jina yako, ataongea na wewe maneno mawili matatu, atakushauri mtumishi wa Mungu. Usiende dada yangu, chukua vitu vyako, enda fuata mtumishi wa Bwana hapo. Peana jina yako pia namba yako ya simu, tuendelee kufuatilia wokovu wenu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mungu mwenye nguvu, hakuna mwingine wa kufananishwa naye Bwana. Watoto wako wateule wanapokurudia kwa ajili ya matoleo, tazama imani walio nayo. Wanatoa sio kwa sababu wako nazo nyingi, bali wanajinyima ni kwa ajili ya kazi yako. Naomba Bwana, mahali natoka ukawajazie, wakajikuta wako na zaidi. Watakapokuita wakati wa kilio, wacha hii sadaka ikaweze kunena mema kwa ajili ya maisha yao. Hii sadaka iwe dhabihu iliyokubalika mbele zako, kama vile sadaka ya Abrahamu ilivyokubalika mbele zako. Kiomba zaidi ya yote Kristo Bwana, chochote kile wamepoteza maishani mwao, naomba Bwana aweze kuwarejeshea kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Neema na kibali iweze kwa ajili ya maisha yao. Asante Kristo, asante Mungu wa mbinguni. Katika jina lako Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba na tumeamini. Wote kwa pamoja sema amen.